Mtazamaji wa Supa TV, mechi imemalizika. Dar es Salaam Young Africans ameibuka na ushindi wa jumla wa goli 4-0. Nipo na Godi Yanga hapa, shabiki kindakindaki kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Eh bwana Godi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh. Unajisikiaje baada ya ushindi wa leo mliopata?
Najisikia furaha. Unadhani nini ambacho wanapata na Yanga? Ni furaha tu kwa sababu hat-trick ya kwanza Champions League Africa inapatikana Dar es Salaam, game ambayo Yanga akiwa ugenini. Yaani ni kitu ambacho wana Yanga wote wana furaha. Hat-trick inapatikana hapa. Yaani ina maana mpira wa Champions League umepatikana hapa. Ina maana Yanga sisi ndio tutakaodengua sasa hivi. Na hii sio ya kwanza, ya pili inafuata, na ya tatu itafuata tena, na ya nne itafuata. Top scorer wa Champions League wa msimu atatokea Yanga Afrika.
Umeridhika na goli 4 ambazo Dar es Salaam Young Africans amepata siku ya leo?
Always lazima nilizike kwa sababu ushindi ni ushindi, sio nne, hata ingekuwa moja. Lazima nilizike, timu imewini. Sasa unataka nini kwenye timu inapocheza mechi? Timu ikicheza mechi unahitaji ushindi. Ingekuwa 1-0, 2-0, iwe timu yoyote ya namna yoyote unaocheza nayo, ukiwini game kinachopatikana ni furaha. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye soka kuna jambo moja sana la ajabu. Ukicheza na timu nzuri na wewe unakuwa mzuri, mpira unaonekana mzuri. Ukicheza na timu ya ovyo ambayo yani yenyewe inakuwa kamkumbe kamkumbe, basi inakuwa yani inavamia vamia tu, kuna mpira fulani hivyo unakosekana, yani wa ladha. Kwa hata Stephane Aziz Ki unaweza usimuone yule ambaye akicheza na Al Ahly, usimuone yule akicheza na Manchester. Kwa hiyo ukiona kama hivi tulivyocheza, ujue kwamba ni game tumecheza na kamkumbe kamkumbe. Ndio maana first half ilikuwa mbugira mbugira, ni first half ilikuwa kama ya ovyo.
Mbugira mbugira.
Lakini unaona second half mwalimu sabu yake kama kawaida. Akifanya sabu akosei, sabu moja, game inaonekana iko open.
Majitu mwitu msitu.
Mpira umeisha 4-0 kwa second half, lakini first half kama ndio tungeweza kucheza kwenye tempa hiyo, tungeweza kushinda hata 8. Lakini nakuhakikishia top scorer wa CAF Champions League anatokea Yanga.
Hat-trick ya kwanza.
Neno la mwisho kabisa, Godi Yanga, unaona safari ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kwenye makundi ni rahisi ama bado kuna ugumu ambao unaona utakuwa unaisumbua Yanga kuingia kwenye makundi?
Kwenye makundi ishamaliza, labda uniambie UEFA Champions, yani uniambie labda robo finali au nusu finali, kwa sababu makundi hii game unavyoiona nyepesi, basi hiyo game ya Al Hilal au Al St George ni nyepesi zaidi kuliko hii, kwa sababu wao wanajifanya kidogo wanaujua. Basi sisi tutacheza kwenye ile tempa ya kujua zaidi kuliko walivyocheza leo hawa jamaa. Sisi tumecheza kwenye tempa ya chini kwa sababu wenyewe mbugira mbugira, ila wanajifanya wanajua.
Alafu tupo ugenini.
Sisi wenyewe tunacheza kwenye kujua zaidi. Ndio utakapoona yani lazima tuingie makundi, lazima tuingie robo finali. Nikuhakikishie robo tunacheza msimu huu CAF Champions League. Yaani sio kwa sababu ya hii unachoona leo labda tuko kwenye fluku, sio kwenye fluku. Mpira umechezwa zaidi ya 70% plus leo. Zaidi ya 70% plus. Basi tegemea makubwa sana zaidi kwenye game za makundi.